Kuja, we glorify the name of the Lord for you. God bless you so much for choosing to come and fellowship with us here. We are Christ Alive Church where God reigns. Karibu sana na Bwana akubariki. Hallelujah. Karibu sana. Tunakupenda sana. Being our visitors today, we are honored to have you here. Your search for a church has come to an end. Kama ulikuwa unatafuta kanisa, tunamwambia your search for a church has come to an end.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Velma Petna na nimeletwa na Martin na sijaokoka bado.
Simama hapo. Ungependa kuokoka? Unajua hapa kuna wokovu. Here there is salvation and Christ reigns. Umekubali unataka kuokoka. Mchungaji, naomba let us stand up and arise, tusimame sote tunapo shukuru Bwana because we can see that God is here releasing salvation in this house today as we celebrate our sister this morning. Let us honor God by standing up.
Mpatie microphone.
Naomba.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba msamaha.
Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba msamaha.
Siku ya leo nakiri kwa kinywa changu niokoke.
Siku ya leo ninakiri kwa kinywa changu niokoke.
Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu katika kitabu cha uzima, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Ee Bwana, nisaidie katika hii safari.
Ee Bwana, nisaidie katika hii safari.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu,
Asante Baba kwa kuniokoa.
asante Baba.
Na tuombe. Inua mikono juu nikuombee. Baba wa mbingu, Mfalme Yesu, asante ni kwa ajili ya mbegu hii iliyokuwa imepotea. Bwana, siku ya leo amekiri kwa kinywa chake ya kwamba Mungu amekupokea. Baba, ninaamini ya kwamba toka katika moyo wake Mungu imesaliwa chemichemi cha wokovu katika maisha yake. Wacha Baba, kuanzia leo hii ukapate kumwongoza, umlinde, umfunike na utukufu wako mahali popote Baba atakao kanyanga. Wacha Mungu utumishi wako na ukaonekane. Sante ni kwa ajili utamtetea, utamulinda, utamuondoa katika kila mitego ya ibilisi awekao mbele za watoto wako, na amuru kila ngome zote Bwana zikapate kutii sauti ya kinywa chake ambao Baba amesema ameokoka mchana wa leo. Wacha Baba ikawe na ikatimie ndoto yake Bwana imetimia mchana wa leo kwa wokovu huu. Naomba Baba mrehemu, baraka zisizo za kawaida, muonekanie Mungu mjini na hata mashambani. Kwa ajili ya utukufu wako nimeomba na kuamini, amen. Asante, leo umeokoka. Nasalimianga watu, Bwana Yesu apewe sifa, maana hiyo ndio salamu ya watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, maana umeokoka, umepokea Yesu mbele ya hii madhabahu ya kwamba umesaliwa siku ya leo upya. So Mungu akubariki, akuonekanie na awe juu yako milele na milele. Amina.
Amen. So karibu sana. Nakupatia huyu mama, huyu anaitwa Mama Verma. Sasa huyu ndiye mama mtakayetembea na yeye. Na Mama Verma nikimkosa kila Sunday, wewe ndio nitakuwa nauliza ameenda wapi. So let us celebrate the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. We bless the name of the Lord. Hivyo ndivyo Mungu fanya kazi. Na tunashukuru Bwana that today we have harvested a soul. Si kujigamba tunajigamba, bali ni kwa neema ya Bwana. We bless the name of the Lord today. He has done it today and you continue doing it in our lives. Thank you very much, Martin, for your evangelism. So we have harvested a soul. God bless you so much. Endelea kuwahubiria pale na Bwana atatubariki. Praise the name of the Lord. So tunashukuru Bwana, you may take our seat in the mercies of the Lord. Napoomba kama kunaye ana ushuhuda. Hata before niombe wenye ana ushuhuda. Evangelist amekaa sana bila kutusalimia. Karibu sana mtumishi wa Mungu. We always honor you. We love you very much.
Tunaukaribisha sana sana. Amen.
Praise God. Praise God once more. Na mimi kwa majina wale wanijui naitwa Francis Siringi, nimeokoka na mpenda Yesu. Nilikuwa inawaza juzi nikijaribu kufikiria umbali Mungu amenitoa, na nikawa najiuliza kweli siku moja tukiishiwa ama ukipata mambo inaenda ni kama inaenda chini kidogo, tunaanza.